Na ni mkurugenzi wa idara ya watoto na wanafunzi jimbo la Kinondoni. Namshukuru Mungu kwa ajili ya huduma nzuri ambayo imefanyika katika kijiji cha Changanyikeni au Kalimeni hapa wilayani Bagamoyo. Idara ya watoto na wanafunzi jimbo la Kinondoni tuliandaa mkutano wa Injili wa siku 5 ambao umefanyikia kwenye kanisa lililofunguliwa na idara ya watoto section ya Tegeta. Tunamshukuru Mungu kwa huduma hii nzuri na kubwa ambayo imefanyika, na tunamshukuru Mungu tumekuwa na mkutano wa Injili na mhubiri nimekuwa mimi mwenyewe mkurugenzi, lakini pia nashukuru kwa ajili ya ushirikiano wa viongozi wa section mbalimbali ambao nimekuja nao kutoka Dar es Salaam, wilaya ile ya jimbo la Kinondoni, na walimu 16 wamekuja katika kambi hili na wakurugenzi 4 pamoja na kamati zao, wote wamekuja kwenye hili kambi. Kwa kweli Mungu ameonekana kwa namna ya ajabu sana. Watu wengi wameokolewa, wapata watu 55 waliookolewa. Kwa kweli neema ya Bwana imekuwa nyingi, imekuwa kubwa, lakini pia wengi wamefunguliwa kutoka vifungo vya giza. Mapepo tumeona yakiachia watu mateso mbalimbali. Mungu ameweza kufungua wengi, Mungu ameweza kuponya wengi. Lakini pia siku ya Alhamisi tulikuwa na huduma ya ushuhudiaji. Ijumaa tumekuwa na huduma ya wanafunzi shule ya Changanyikeni hapa Kalimeni. Namshukuru Mungu kwa kweli, tulipofika pale inaonyesha kabisa watu walikuwa na njaa, walimu walikuwa na kiu, watoto wao waweze kuhudumiwa. Walimu walipofika pale, walimu wakafurahi, wakasema watoto hao fundisheni, na wameachilia neema ya kuendelea kufundisha kipindi cha dini pale, na ratiba imekuwa siku ya Ijumaa. Watoto kweli walifunguliwa, wengi walidondoshwa mapepo, lakini walimu Mungu aliwatia nguvu, wakawaombea na wakafunguka. Leo Jumapili tumekuwa na huduma ya ubatizo. Watu 5 kati ya hawa 55 waliookoka wameweza kubatizwa. Lakini pia tukiwa kule baharini tumefanyia Bagamoyo mjini ndio tumebatizia kule baharini. Pia kuna mtu mmoja aliyeokoka amempa Yesu Kristo maisha yake kuwa Bwana na Mwokozi. Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Na mbeleni tuna matukio tena kadhaa ambayo tunategemea kumwona Mungu zaidi. Tukio mojawapo lipo mbele yetu mwezi wa 8, mahafali ya wanafunzi wa darasa la 7 tutafanyia pale Mbezi Beach. Tunapenda kuendelea kutoa mwaliko kwa walimu wote kuandaa watoto na kuwaleta pale kwa ajili ya mahafali yao ya darasa la 7. Matukio mengine ni makambi mwezi wa 12. Bado tunategemea kumwona Mungu kwa ukubwa, tunategemea kumwona Mungu kwa mapana. Zaidi ya yote tunaendelea kuiombea kazi ya Mungu ambayo inaendelea hapa Changanyikeni Kalimeni. Mungu awabariki sana. Amen.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.